Kuanzia kwenye mishkaki na wachuuzi, kuna kitu kimoja huwezi kukikosa, na leo tunajaribu vyakula vitatu maarufu vya mtaani mjini Kinshasa.
Franchement, je n'ai jamais goûté quelque chose de comme ça. Wow.
Kinshasa ambayo zamani ilikuwa kitovu cha uvuvi na biashara kando ya mto Kongo, sasa ni jiji kubwa zaidi ulimwenguni linalozungumza Kifaransa, na wakazi wake wapatao milioni 17 wanapenda kula. Vyakula vya Pouleti Mayo, Ntaba na Ngulu ya Kapela ni maarufu hapa Kinshasa.
Alors, ma première étape est le célèbre poulet mayo.
Pouleti Mayo ni kuku aliyechanganywa na mayonnaise. Chakula hiki maalum kilichoanza kuwa maarufu huko Kinshasa mwongo mmoja uliopita huwa kinaandaliwa kwa masaa mawili.
Je suis très impatiente de le manger.
Esther anamsaidia mpishi Agnes kumweka kuku viungo kama vile chumvi, kokwa, pilipili hoho na mafuta kidogo. Watamwacha kama dakika 10 hivi kabla ya kumwoka.
On peut faire comme tous les Kinois, hein. Ils font ça sur les tonneaux.
Et là, vous allez laisser pendant combien de temps?
Pendant 20 à 25 minutes.
Baadaye kuku anatolewa kwenye jiko, anakatwa vipande vidogo, kisha anarudishwa kwenye oven kama dakika 10. Baadaye utamwekea pilipili, vitunguu maji na vitunguu saumu. Usisahau mayonnaise. Unaifunga katika karatasi maalum za kuokea na kuirejesha kwenye oven.
Alors, dans 20 minutes précisément, on va me servir mon poulet mayo. Trop bon, franchement, c'est délicieux. Je sens vraiment la richesse de la mayonnaise, c'est très bon. C'est juteux. Donc, nous sommes en plein cœur de Bandal.
Sasa tumerudi Bandal aka Paris ndogo. Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron alikuja kwenye kitongoji hiki hiki Machi 2023.
Grand pays.
Mji huu wenye shughuli nyingi wa Kinshasa unajulikana sana kwa nyama choma ya mbuzi maarufu kama ntaba, ambayo hupikwa na kuuzwa karibu kila kona ya barabara ya Bandal.
Kobotumba yango nde.
Kotumba na biso eza fo koepisa ngo na ekota na moto, toepisaka nano.
Lakini kwanza mbuzi huchinjwa na kukatwa ili kuhakikisha kuwa yuko fresh. Kisha nyama inakatwa vipande vipande na kuwekewa viungo vya mchuzi, vitunguu, unga wa kokwa, siki na chumvi kabla ya kumchoma.
Sala combien de minutes na moto?
Taba po ebela bien esalaka une heure.
Kabla ya hayo, baada ya kupikwa kwa dakika 45, nyama inawekwa kando. Kisha viungo zaidi vinaongezwa na kufungwa kwenye karatasi maalum ya kuokea kabla ya kuwekwa tena jikoni.
So, nani tokoki kolia na yango?
Bon, accompagnement nango ezodépendre na yo. Towana makemba, towana frite, towana kwanga ya mapa ezali wana, soki ezodépendre na yo consommateur.
Voilà, enfin, le repas est prêt. Et ensemble avec Madame Terla, nous allons déguster ça.
Baada ya kukumayo, mbuzi huyo wa kuchoma anashika nafasi ya pili ya vyakula vitatu maarufu vya mtaani hapa Kinshasa.
Mais franchement, je n'ai jamais goûté quelque chose de comme ça. Wow. Super bon.
Kwa hali yoyote, chakula hiki ni kitamu sana kwa kweli. Ninamuhimiza kila mtu kuja kuonja chakula hiki kitamu, hakuna cha kukifananisha nacho kiukweli. Sehemu ya mwisho ya safari yangu ni hapa kwenye Place Kapela, ambapo nitaenda kujifunza zaidi kuhusu ngulu ya Kapela ambayo inamaanisha nguruwe kutoka Kapela.
Kama jina lenyewe linavyosema, ngulu ya Kapela ni chakula maalum kinachopatikana tu katika kitongoji kiitwacho Kapela hapa Kinshasa. Mpishi Jobi Mwela ndiye atatupikia chakula hiki kitamu. Lakini kwanza, je, watu kutoka vitongoji vingine huja hapa Kapela kununua tu chakula hiki? Mchakato wa kupika nyama ya nguruwe unaanza kwa kukata nyama vipande vipande na kisha kuiweka viungo kabla ya kuichoma. Lakini ni watu wa aina gani wanapenda kuagiza chakula cha aina hii? Mara baada ya kutolewa jikoni, inaongezwa vitunguu, pilipili boga la kijani, pilipili na chumvi. Kisha mchanganyiko unafungwa kwenye karatasi maalum ya kuokea na kuchoma kwa dakika 40. Na je, unaweza kuhisi vyakula vyote hivi vinafanana kwa namna gani? Hakika vinafanana kwa sababu vyote vinachomwa kwenye karatasi maalum za kuokea. Kwa vile watu wa Kinshasa wanapenda chakula chao kilichochomwa lakini chenye urojo, karatasi hiyo maalum ya kuokea inayostahimili joto ni muhimu kwa chakula chochote.